Wababa wote walioko hapa,
All the fathers here.
sir, we salute you in Jesus name.
Amen.
Hongera kwa kazi kubwa unaoifanya.
Congratulations for a great work.
Kuwa baba
Being a father is a call.
ni wito. It's a call from God himself.
Ni wito kutoka kwa Mungu mwenyewe.
Is God appoint you to become a father.
Ni Mungu amekuweka kuwa baba.
Ilo usije ukasahau kwenye maisha yako.
Don't forget that in your life.
It's a call.
Ni wito.
Namba mbili, kuwa baba ni dira.
Second, being a father is a direction.
So we must make sure that your direction is right.
Lazima tuhakikishe kwamba dira yako ni sahihi.
Without that will mislead many from your children first.
Bila kuwa na dira hiyo itawahadaisha watu wengi pamoja na watoto wako kwanza.
So being a father is to become a direction. Popote pale ulipo kama ni baba,
Wherever you are, if you're a father,
jua ubaba ni wito.
know that fatherhood is a call.
Lakini pia ujue ubaba ni dira.
But also know that fatherhood is a vision.
Lakini pia ujue ubaba ni mamlaka.
But also know that fatherhood is authority.
Ubaba ni mamlaka.
Fatherhood is authority.
Kuna kitu Mungu amekuamini kumwakilisha katika dunia hii
God has trusted you to represent him in this world,
ili ya kwamba ufanye kwa niaba yake.
that you do on his behalf.
Hivyo sasa tunakuombea Bwana akupe hekima,
So now we pray for you. The Lord grant you wisdom,
ustahimilivu
perseverance,
na nguvu ya kutimiza jukumu lako.
and also the power to accomplish your mission.
Bwana akupe hekima,
God grant you the wisdom,
Bwana akupe ustahimilivu na nguvu ya kutimiza jukumu lako.
grant you perseverance, and power to fulfill your responsibility.
Kama unaombea baba namna hiyo, sema amina kubwa. Na kwa wanawake sasa,
Amen. And to women now,
Bwana akusaidie uwe faraja kwa mume wako,
the Lord help you to become a comfort to your husband.
nguzo ya kuegemea anapopigwa na maisha na ulimwengu.
The pillar to lean against when he's attacked by the world.
Hata wapumbavu wanastahili hilo.
Even the fools, they deserve of that.
Nirudi kwa wanaume.
Let me go back to men.
Usisahau kutunza uhai wako.
Don't forget to preserve your life.
Wewe sio Mungu, unaweza kufanya mambo yote.
You are not God that you can do everything.
Wanaume wanaongoza kufa
Men lead in dying.
ni kwa sababu wanataka kufanya hata jukumu la Mungu.
It's because they want to do even that responsibility of God.
Don't forget
Usahau
to keep your life.
kutunza uhai wako.
Saa zingine ukiona umewaza mambo yamefika mwisho, usiwaze tena.
Sometimes when you think beyond limit, forget.
Yaachie hapo. Hapo ulipoachia, mwambie Mungu, mimi nimeshasimama kwenye nafasi yangu mpaka hapa na nimeshawaza mpaka hapa, nisaidie kuanzia hapo.
Leave them there.
Don't think again, you'll die.
Tell God. Tell God, I've stood in my position up here. I've thought up this level.
Kuwa mwanaume sio kazi ndogo.
You are surprised. Being a man is not a small job.
Ukikaa ndani watu wanajua lazima washibe,
You are inside the house, people know they have to have food.
hata kama una hata 100.
Even if you have no cent in your pocket.
Ukikaa ndani watu wanajua lazima mambo yaende.
If you are there, people know things have to move.
Umekopa hujakopa, wao hawana habari.
Whether you're taking a loan or not, they don't care about that.
Na saa zingine wanakuambia sasa tuwazaje, si ndo wewe ndo baba yetu, wewe ndo mume wangu, nimwambie nani sasa?
Sometimes they tell you, you are the husband, you are the man of the house.
Na wewe ukumbuke kuna baba aliye mbinguni ambaye ndiyo baba yako.
Whom do I tell? You also remember there is Father in heaven that is also a father.
Kwa hiyo kumbuka kutunza uhai wako.
So remember to keep your life.
Usife kizembe, watamuoa huyo mke wako.
Don't die miserably. Will marry your wife.
Punga mkono wako namna hii. Punga mkono kama unanielewa kitu nasema. Usife kipumbavu.
Don't die miserably.
Ataolewa na atakusahau.
Your wife will get married and forget about you.
Kwa hiyo tunza uhai wako my friend. Kuna vitu nakutana navyo na kansa na sukari.
There are things you encounter with diabetes and all this.
Mambo mengine ni kwa sababu kuna vitu vingine umevibeba ambavyo ni ulipaswa umbebeshe Mungu.
Some of the things because of the Lord you are taking instead of making them to God.
Na vingine ni matokeo ya kukosa hekima.
And some of these are the results of lacking wisdom.
Yaani kuna majukumu mengine ambayo lazima Mungu akusaidie kuwa na hekima kwayo.
God must help you to have wisdom upon some other responsibilities.
Kwa hiyo nawasihi sana wababa, ikiwa leo ni siku ya wababa, niwakumbushe kutunza uhai wenu.
So I want to urge men, if this is the Father's Day, let me remind you to keep your life.
Usife kizembe, usife haraka.
Don't die miserably. Don't die prematurely.
Utaniambia mchungaji, inawezekanaje namna hiyo?
You ask me, Pastor, how possible?
Zipo. Fanya mazoezi.
Do workout, eat well.
kula vizuri. Lakini sio hivyo tu.
Not only that,
Unawaza ikifika mahali mwachie Mungu.
you think to a point you leave everything to God.
Usimwachie Mungu kabla hujafanya jukumu lako.
Don't leave to God before you do your responsibility.
Fanya mpaka hapo unasema hapa hii ilipofika.
Do your responsibility until you say this point.
You know, we do what we can do and we let God do only what he can do.
Tunafanya kwa upeo ambao tunataka kufanya na tunamwacha Mungu afanye kile tu anachoweza kufanya.
So unakaa mpaka asubuhi unasema sijapata usingizi kabisa maisha yako, utakufa haraka wewe.
Don't be until morning we say I've not slept at all my life. Oh, you'll die prematurely.
Tunza uhai wako.
Preserve your life.
Hao watu ukifa wanaolewa.
These people, when you die, they remarry.
Cha mwisho kabisa, tunza upekee wa mwanaume.
Lastly, keep the uniqueness of a man.
Moja ya kitu ambacho hakiigiziki
One of the things no one can pretend is being a man.
ni wanaume. Ukisha upoteza huwezi kuigiza tena.
When you lose that, you cannot pretend again.
You have to remember this.
Inapaswa kukumbuka jambo hili.
Dunia inapoelekea huku na haya maisha yanayoendelea, hatujui mwanaume ni nani na mwanamke ni nani saa hizi.
The way we are now, the world is going to, we don't know who is not a man, who is a man.
Waume za watu na wenyewe wameolewa.
Oh, people's husbands are also married.
Tunza wanaume wako.
So preserve your manhood.
Kwa sababu ukiupoteza
Because if you lose that, you cannot bring it back.
hauwezi kuigiza. Kuanzia kwa namna Mungu alivyokuumba.
From the way God has created you.
Lakini namba mbili, wanaume ni kitu cha ndani.
But second, manhood is inner issue.
Namna gani?
How?
Namna moja ya kwanza ni ujasiri ulionao.
One of the way is your confidence.
Usikubali kiumbe chochote kikuulie ujasiri wako wa ndani.
Don't take it every creature to kill your inner confidence.
Wanaume ni ujasiri wa ndani, ndani.
Manhood is inner confidence.
Kuna wengine walikutana tu, walichumbia tu, mtu akamwambia wewe sio mwanaume, katika wanaume sio wanaume. Kuanzia hapo sio mwanaume tena kweli.
Some people approach some people, they say, you're not a man. From that moment you are told that, confidence was killed.
Kila binti anayekutana naye anakaa kwa machale hivi, atarudia lile neno kweli nilolisikia kule nilipotoka.
When they meet every lady,
Ukiona una mawazo ya namna hiyo, maana yake tayari wanaume wako uliguswa.
if you think like that, it means your manhood was somehow affected.
Mwanaume ni nguvu za ndani, inner power.
A man is inner strength, the inner power.
Kama si ujasiri wa ndani, si inner power. Na ndio maana ukioa mwanamke mbaya mwenye maneno mabaya, anaua mwanaume wa ndani.
If not inner confidence, is inner power. That's why if you marry a woman who's nagging, it kills the inner confidence.
Kama uko hapo unaambia mume wako, wewe mwanaume gani wewe?
If you're here, you nag to your husband, what man you are.
Maana yake unachokishambulia sio yeye huyu unayemuona, ni kale kajamaa kandani.
That means you are now attacking the one you see. You are attacking the inner man.
Alafu unashangaa baada ya muda kajamaa kweli akaeleweki.
After some time, you are surprised this man cannot be understood.
Kuna vijana walikuwa smart sana,
Some young people used to be smart.
lakini walipoingia kwenye mahusiano fulani yakaua wanaume wao ndani.
But when they got in certain relationship, they killed their manhood inside.
Walipoingia kwenye ndoa fulani zikaua wanaume wao ndani.
When they got in certain marriage, they killed their inner man.
Ule ujasiri ukafa kabisa.
That inner confidence completely died.
Keep that, sir.
Tunza hiyo.
Ukiona unaweza kusimama tena na mke wako unamwambia mimi ndo mume hapa, tayari kuna kitu umeshaua.
If you stand and tell your wife, I'm the husband here, know that something has been killed.
Ni kale ka ujasiri. Haisemi ni mwanaume bila hata kusema.
Confidence. I'm a man, even without saying it.
Sitakiwi kujitambulisha hapo nyumbani mimi ni mwanaume.
I don't have to introduce myself, I'm a man at home.
Unatakiwa uelewe.
You are supposed to understand.
Kwa hiyo wanaume unashambuliwa kwa sababu ni kitu cha ndani.
So manhood is attacked because that is the inner issue.
Ule ujasiri wa ndani.
That inner confidence.
Ujasiri wa kuchukua hatua.
That the confidence take a step.
Na hata kama umewahi kumwambia mume wako, yani unajua wewe una sita sita sana, yani wewe sio jasiri kabisa, kamuombe msamaha, alafu anza kumwamini tena.
If you once told your husband you are hesitating like that, go and ask for forgiveness and tell him now you are confident as a lion.
Mwambie sasa wewe ni jasiri kama simba. Unajua kuna watu wameolewa hapa wanaangalia wamezoea sawa, yani huyu
Some people are married, but look at their husbands like this one cannot take a step.
hajuagi kuchukua hatua, ni mzembe, ni kinyonga.
It's like a chameleon.
Wanaume ni kitu cha ndani,
The manhood is inner thing.
nguvu ya ndani,
The inner power,
ujasiri wa ndani, imani ya ndani.
the inner confidence, the inner faith.
Saa zingine unamchukua mke wako unampeleka kwenye kiwanja, una hata mia, unamwambia utajenga gorofa hapa.
Sometimes you take your wife to a plot to say, shall build a flat here.
Sio kwa sababu una hela, kwa sababu wanaume unakuonyesha itatokea tu.
Not because of money, because the manhood is showing it's going to happen.
Ukiona anaongea maneno ya ajabu, mwambie wewe nyamaza.
When they speak stranger things, tell them, you shut up.
Naomba niseme, Tunza wanaume wako,
Let me say this, keep your manhood, because that is the inner thing.
kwa sababu wanaume ni kitu cha ndani. Ile nguvu ya ndani, ule ujasiri wa ndani
That inner power, that inner confidence,
itakusaidia sana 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 sana.
that will help you a lot, a lot, a lot more.
Sema amen. Uko tayari tuwaombee wanaume wote?
I'm ready to pray for all men.
Naomba usimame kama umeketi.
Please stand up if you are seated.
Alafu niwakumbushe leo pia,
And let me remind you today also,
mwanamke alipokosea mbingu haikushtuka,
when a woman made a mistake, the heaven was never shocked.
kwa sababu mwanamke alienda alichukua. Jamani, ndio siku yetu, mbona mnakasirika? Mwanamke alienda akaliona tunda.
A woman saw a fruit.
Nimeona tunda hapa, hili hapa.
I see a fruit here.
Akaliona tunda kama hili,
She saw a fruit like this one and picked it.
akalimega. Mwanamke huyo akalichukua akala.
This a woman took the fruit and ate.
Mungu alikuwa hana shida mpaka hapo,
God had no problem at that point.
hakuwa na tatizo mpaka hapo.
God has got no problem with them up to that point.
Lakini mwanamke huyo huyo akalichukua lile tunda
But this woman now took the same fruit
akaenda akampa mume wake akala.
and gave the husband to eat.
Mungu alitoka huko alipokuwepo.
God rose from where he was.
There is a way God trusts you as a man.
Kuna namna Mungu anakuamini kama mwanamume.
Be careful.
Kuwa mwangalifu.
There is a way God is watching you as a man.
Kuna namna Mungu anakutizama kama mwanamume.
Be careful.
Kuwa mwangalifu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Inua mikono yako tuombe kwa ajili ya wababa hawa.
Raise your hands. Let's pray for men here.
They have been labored to pay school fees.
Wamekuwa wakitaabika kulipa ada za shule.
Na hata mabinti walioko hapa, kuna mabinti ambao wanakuambia napenda, nataka mume kama baba yangu.
Even some ladies here will tell you, I want a husband like my father.
Ingawa kuna wengine wanasema ah.
Although some are saying now,
Lakini wako ambao wanasema a man like my father.
there are others who are saying,
Because father have been labored.
mtu kama baba yangu. So baba amekuwa akitaabika.
Baba, asante kwa ajili ya uzao wa kiume.
Daddy, thank you for many generations.
Asante kwa sababu ya kazi ya msalaba ulioifanya.
Thank you for your work of the cross.
Tunaombea imani, hekima na nguvu ipitayo kawaida katika jina la Yesu Kristo.
We are praying for faith. We are praying for wisdom. We are praying for extraordinary power. In the name of Jesus Christ, let men raise as a great army.
Wanaume wakainuke kama jeshi kubwa, wakafanye mambo ya ajabu.
Let them do wonderful things.
Fanikisha malango yao, fanikisha njia zao katika jina la Yesu Kristo.
Fulfill their visions. Fulfill their ways. In the name of Jesus Christ.
Asante Roho Mtakatifu, kwa sababu kuanzia leo watainuka mashujaa, watu watakaopindua ulimwengu kwenye maeneo ya viwanda, kwenye maeneo ya serikali, kila eneo watakapokanyaga utaachia neema yako katika jina la Yesu.
Thank you, Holy Spirit. Because from today, they shall raise the giants. People can turn around the world in the area of industry, in the area of government, every area they step, we shall raise your grace in the name of Jesus.
Na ewe adui shetani, mwana wa kuasi uliye kinyume na wanaume, ninakufisha na kukupinga tangu siku ya leo.
In the name of Satan, the son of rebellion, who is against the man, I set you to oppose you. From today, whoever is arrested, the ones who is stopped, whoever is about to broken, who destroyed the secretly, by authority in the name of Jesus, I consecrate right now.
Yeyote aliyekamatwa, aliyezuiwa, aliyekatishwa tamaa, aliyeharibiwa kwa siri, kwa mamlaka ya jina la Yesu, namtakasa tangu sasa, namtakasa tangu sasa.
I consecrate him right now.
Ninafunga majeraha ya mioyo yao, ninafunga majeraha ya mioyo yao, ninafunga majeraha ya mioyo yao.
I tie the wounds of their hearts. I dress the wound of their hearts. I dress the wound of their hearts.
Naachia hekima ya kimungu ikae ndani yao kwa damu ya Yesu Kristo.
And I bring divine wisdom be upon them by the blood of the Lamb.
Na kuanzia sasa Bwana ukajidhihirishe, kwa kuwa ni Bwana wa majeshi.
And from now, Lord, manifest yourself because of the Lord of armies.
Kila mwenye pumzi na aseme amen.
Everyone say